Naitwa Epifania Benedict Shirima, ni mwanafunzi wa level 8 Bachelor degree in Mechatronics and Material Engineering. Niko mbele yenu kwa ajili ya kuelezea project ambayo ni model kwa ajili ya training kit ya wanafunzi. Itakuwa sana sana inadili na kucontrol fluid level, pressure, temperature regulation unit sana sana kwenye industries. Kwa hiyo mwanafunzi kupitia kit hii hapa anajifunza namna mbalimbali ya kucontrol hizo parameter nne ambazo nimezitaja, ikiwa ni mojawapo ni flow, ni level, ni pressure na temperature. Kwa hiyo ili aweze kucooperate na mifumo ambayo inakuwepo kiwandani kwa sasa, anaweza akatumia mfumo huu ku learn hizo behavior au parameters zote ambazo zinaweza zikatokea kwenye kiwanda. Kwa mfano tukiangalia hapa, huu mfumo una valves mbalimbali kwa ajili ya kucontrol flow kwenye mfumo. Pia unakuwa una sensor kwa ajili ya kucontrol hizo liquid levels, na pia una temperature sensors ambazo zimekuwa located katika matanki yetu ambayo imeact kama boiler kwa ajili ya kupasha maji na kutengeneza steam kwa viwandani. Lakini kwa ajili ya setup ya hapa ni laboratory, tunakuwa tumeregulate kwa temperature setup za kwetu ambazo zitaweza kumsaidia mwanafunzi kulearn hizo parameter. Kwa mfano tukiangalia kwenye huu mfumo hapa, tunaweza tukaona hapa kuna different parameters ambazo ni devices ambazo mwanafunzi anapaswa azifahamu. Kwa mfano VFD, huu ni mtambo kwa ajili ya kucontrol speed ya mota kwa ajili ya flow rate ya liquid ambayo inakuwa transported kwenye hizi pipes, na kivipi anakuwa anaweza akacontrol ni kutokana na mahitaji ambayo anakuwa yanahitajika kwa wakati huo. Kwa mfano hapa kutakuwa na kwenye mfumo labda kuna uhitaji mkubwa wa maji, kwa hiyo tunatumia hii variable frequency drive ambayo ni VFD kwa ajili ya kucontrol speed ya mota. Na pia tuna mtambo ambao unaitwa PLC hapa. Hii ni controller ambayo inatumika kwa ajili ya kuprocess kila kitu au data au output ambazo wewe unahitaji zifanyike kwenye mfumo. Kwa mfano unahitaji ku access au ku control hizo sensor ambazo zina deal na flow, zina deal na hizo temperature sensors. Kwa hiyo utatumia PLC hii hapa kuwa integrated kwenye mfumo kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kucontrol hivyo vitu vyote. Tukianza hapa kwa mfano na tunatumia VFD kwa ajili ya kucontrol speed. Tunaenda kuwasha mota tuangalie namna maji yatakavyokuwa yanazunguka kwenye mfumo wetu kutokana na matumizi. Kwa hiyo nitakwenda kuwasha VFD hapa na trigger namba 1 kwa ajili ya kuwasha mfumo wetu wa VFD. Kwa hiyo tutaona ni namna gani ambavyo hizi sensor zinafunguka, kwa sababu hapo nimeregulate mfumo wake ili uweze kusupply maji katika maeneo mbalimbali kwenye mfumo wetu kama tunavyoona hapo. Hizi ni process tanks ambazo unaweza zikawa zinafanya kazi mbalimbali kwenye kiwanda na zote zinakuwa controlled na sensor. Kuna high float switch sensor na kuna low float switch sensor. Hizi zote data zake na taarifa zake tunaweza tukazitoa kwenye PLC. Na wakati huo huo tuna tanki letu hapa ambalo lina act kama boiler kwenye huu mfumo. Tukiangalia hili tanki letu limekuwa lina, hii ni heater kwa ajili ya kufanya heating ya maji, na sana sana pia tunakuwa tuna temperature sensor kwa ajili ya kuheat maji. Kwa kama tunakuwa tunahitaji temperature fulani, kwa mfano tukiangalia hapa sasa hivi tumewasha heater yetu, tukiangalia iko ili imeenda kwenye red hot, ikimaanisha kwamba iko in on state na tunaweza tuka control temperature ya maji yaliyoko ndani ya ile tanki kwa namna ya sisi tunavyotaka. Na tuna control vipi temperature ya hiyo heater? Ni kwa kutumia potentiometer iliyoko mahali hapa. Kwa hiyo potentiometer ni una regulate mwenyewe, kama unataka umeset kwenye temperature fulani, kwa unakuwa una regulate temperature kupitia hii potentiometer ambayo iko mahali hapa. Na taarifa hizi tunaziona wapi? Tutakuwa tuna display yetu au monitor yetu kwa ajili ya wakati tunafanya regulation ya hii temperature, taarifa zetu zinakuja kuchukuliwa kwenye PLC. Kwa hiyo tunakuwa tuna monitor kwa ajili ya kuangalia temperature yetu ni kiasi gani tunayohitaji, kwa hiyo tunairegulate kwa kutumia potentiometer. Tukiangalia pia upande wa hapa tuna HMI ambayo ni Human Machine Interface, ambako hii sana sana pia inatumika kwa ajili ya kumsaidia mwanafunzi au mtumiaji wa mashine hii hapa kuweza kuinteract na mfumo. Kwa hiyo kwa namna hiyo inakuwa inamsaidia mwanafunzi aweze kuelewa. Na tukiangalia kwenye HMI yetu hapa ambao ndo user interface ya mwanafunzi au mtumiaji yoyote wa hii mashine, anaweza akaset parameters tofauti. Kwa mfano kwenye pump, tukiangalia hapa tuna mfumo wa pump ambao una Unaweza uka control on and off ya pump yako. Unaweza hapa zimeandikwa kuna sehemu ya kucontrol pump. Ukienda kwenye pump unaenda kuangalia trend ya pump sasa hivi iko kwenye state gani. Ukirudi kwenye temperature hapa unaangalia state ya heater sasa hivi iko kwenye temperature ya kiasi gani. Kwa hiyo kwa kusema hivyo tunakuwa tumeweza ku control namna hiyo.